Habari yako mwanafamilia na mfuatiliaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma pamoja na aliyekuwa anajulikana kama baba yake mzazi na Diamond Platnumz, Mzee Abdul Juma Isaac, ambapo tunafahamu kwa sasa imeshafahamika kwamba kumbe huyu mzee sio babake mzazi na Diamond Platnumz. Babake mzazi na Diamond Platnumz alishafariki, anaitwa Mzee Nyange. Sasa Ustaz Juma na Musoma ameweza kuposti hapa video mbalimbali akiwa na huyu mzee Abduli, na kama hapa ameposti hii video walikuwa Ustaz Juma na Musoma ni kama anamuombea dua mzee Abduli kwamba Mungu atamrejesha mtoto wake.
Mungu atakuletea mwanao.
Amin ya rabbil alamin.
Wallahi Mungu atakuletea mwanao.
Amin ya rabbil alamin.
Mungu atakuletea mwanao.
Amin ya rabbil alamin.
Omba dua, omba dua. Najua una machungu makubwa sana na unatamani mengi sana, ingekuwa yani kama hii situation ingekuwa ni ndoto, lakini Allah atakufanyia wepesi inshallah.
Tuko pamoja. Amin ya rabbil alamin. Shukran. Karibu sana.
Mwenyezi Mungu atakuletea mwanao.
Amin ya rabbil alamin.
Wallahi Mungu atakuletea mwanao.
Amin ya rabbil alamin.
Mungu atakuletea mwanao.
Amin ya rabbil alamin.
Omba dua, omba dua. Najua una machungu makubwa sana na unatamani mengi sana, ingekuwa yani kama hii situation ingekuwa ni ndoto, lakini Allah atakufanyia wepesi inshallah.
Tuko pamoja. Amin ya rabbil alamin. Shukran.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sasa Ustaz Juma na Musoma baada ya kuwa ameposti na kusema leo anazaliwa mzee Abduli Juma Isaac ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, kesho utalia wewe. Huyu mzee machozi yake hayawezi toka bure na imani utanikumbuka. Baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi. Kama huyu anasema bro, kijijini kwenye hamuna umeme wala maji una jina kwamba una jina mtandaoni, tumia nguvu yako kuboresha kijijini kwenu. Mungu atakupa mema mengine yaache ya familia zao, utatukanwa bure. Alichokiandika huyo. Haya, huyu akaja akasema chukua mama yake Mama Amina umuhoji, umemkazania Diamond, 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 achana naye bwana. Yakaja akasema brother na wewe kwamba brother wewe na hii familia ni kama mna vinasaba. Huyu akaja akasema kutoka kuwa meneja mkubwa Tanzania mpaka kufikia hatua ya kupigania uchawa, da, haya maisha basi tu. Anasema Diamond Platnumz njoo muokoe Ustaz Juma na Musoma. Huyu akaja akasema kwamba mwambie afanye kazi kama mtoto wake alivyosema. Huyu akaja akasema kwamba analia analia sasa, wewe shida yako nini hapo na unalia nini sasa? Huyu akaja akasema kwamba mzee wa hovyo kabisa huyu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, wasaka trendi kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema sasa hapo mbona unalia wewe, alafu mzee Abduli anacheka vipi hapo? Huyu akasema kwamba historia ya baba ni maarufu kuliko mama kwa sababu ya mama huwa haina msimuliaji. Historia ya baba ni maarufu kuliko ya mama kwa sababu ya mama huwa haina msimuliaji.